어때?
뭐가요?
Basi mtazamaji, walipokuwa wakizungumza wawili, jamaa akamwambia pole.
생각을 많이 하는 척
Binti anamwambia pole ya nini?
준비하는 동안
Anamwambia unajua leo nimekutambulisha kwa watu wengi sana pale ofisini.
결론이 완전
Kwa hiyo sasa ukinitambulisha kwamba ndo nimechoka.
알아? 그리고 내 말은 항상 맞아.
Akamwambia si ndio?
이상하고 그쪽 알아요?
Mimi wala sijachoka bwana.
원래
Kuna haja gani mpaka unipe pole? Kwa hiyo unaonekana una hasira za karibu sana wewe.
또 사람들은 다 이상했어.
Haya basi tulia. Maanake kitu kidogo tu ushawaka.
가리?
Unawaka haraka haraka tu. Basi binti ikabidi kutabasamu ili ya kujilazimisha. Manake mwamba kila muda ni kuongea tu. Basi binti alipelekwa mahala pa kufikia. Hiki kilikuwa ni chumba cha hoteli.
들은 다 준비해 놓으라고 했어.
Hakikisha hapa umruhusu mtu yeyote kuingia.
네.
누가 아무한테나 주는 거야?
Akasema sawa. Na kadi yako niliyokupa si unayo?
내일 준비해 놓으라고.
Hakikisha unatunza, usije ukampa mtu yeyote.
자꾸
Mbona mimi nimeshaelewa? Au unadhani mimi natoka kwenye karne ya 18?
어마어마하게 나한테 신세.
Sijasema kwamba unatoka kwenye karne ya 18. Ni muhimu kuwa makini.
어차피 나
Sasa nataka kuongea, naambiwa tulia.
오게 되면
Muda wote naweza nikaja hapa. Haingia. Mwamba anamchukulia binti kama vile demu wake tayari.
말하는 방식은 좀 낯설지만 생각할게요.
Kumbuka yale niliyokuambia.
신경 써주셔서 감사합니다.
Nilishakwambia kwamba sihitaji kitu chochote kile cha kusaini mambo ya mkataba. Asante.
단 하나도 좋은 의미
Hivi unafikiri hivi vitu vyote ninavyofanya ni vya bure?
하지 마.
Wewe unadhani kuna kitu cha bure hapa?
앞으로도 매수 참 부담스러워라.
Hizi zote ni pesa natumia. Sasa utaniambiaje kwamba hausaini mkataba? Kwa heri, tutaonana kesho asubuhi.
아주
Basi unaambiwa mchizi alikuwa anampa pressure huyo binti.
또라이의 무서운 점은 익숙해지면 매력
Moyo wake muda wote binti akaanza kuwaza, kwani huyu mwamba ananichukuliaje mimi?
예측이 안 돼.
Vijana wake walipokuwa wakijadili,
도무지 지금 무슨 일
basi hapo unaambiwa Chief Hea akaanza kuambia wenzie, kuna kitu fulani nimeanza kukinotice kwa bosi.
알고야 말 것 같은
Yaani yule binti kuna namna anaweza akamnyamazisha tu. Jamani, hii ni tabia kweli ya bosi? Mnanielewa ninachowaambia? Basi wanaogopa kinyama, kwa sababu hiyo story wanayoipiga hapo lolote linaweza kutokea.
아는 증상이지 않냐.
Sasa haya mambo tunaongea sisi wenyewe jamani.
흥이 나서 기분.
Wakati walipokuwa wanaongea ndipo sasa tumeona bosi mtu mwenyewe. Design kama amekuwa na furaha isiyokuwa na kifani.
산골짜기 살다 와서 뭘 아는 게
Huyu atasaini tu mkataba.
아니야. 시간도 늦었고.
Na nataka kuhakikisha kwamba atakuwepo na sisi katika kampuni. Lazima atasaini. Binti anaingia kwenye chumba kikubwa cha hoteli. Anashangaa. Kule alikotoka hapa fanani kabisa na mazingira kama haya. Anapata bag yake ilikuwa imeshatangulizwa pale katika chumba cha hoteli. Sasa anatazama dressing table imeshiba vipodozi. Hakika alifurahi sana.
야, 정간 야와팔
Anasema jamani, kitanda hiki, kumbe huko kuna starehe namna hii. Binti alizoea kulala kwenye mkeka, leo analala katika kitanda. Anamwambia babu, si kusema basi nimesaliti kile ulichosema.
오만이니까 너만 갖는 거니까
Sijapuuza maelekezo yako.
나쁜 사람
Nipo hapa kwa muda tu babu. Inaonekana huyu kaka si mtu mbaya. Anazungumza na babu yake. Huyo babu yake alikwisha fariki, akamwachaga kule kijijini. Hasa tangu kipindi hicho binti alijiona ana wajibu wa kuangalia makazi ya babu yake. Karibu sana, hii ndio episodi ya 8. Basi kama kawaida mtazamaji, Mwamba anapiga simu asubuhi ile.
안 받아.
Mbona apokee huyu?
아, 왜 이렇게 전화를 늦게 아니겠지?
Vipi mbona ulikuwa upokee simu? Unajua umenipa wasiwasi sana.
없어요.
Jamani mimi ndo naamka.
제가 전화
Ndio kwanza nilikuwa naandaa chai yangu hapa, ndo napata kifungua kinywa.
나와. 아,
Mimi ndo nilikuwa nakuja kukuchukua twende tukapata kifungua kinywa.
아침 먹
Wala usihangaike, mimi nimeshaandaa chai. Mwamba akashangaa. Sasa ameenda moja kwa moja mpaka kule. Yaani kwamba unataka kuniambia, hebu ngoja kwanza. Akaingia ndani. Asa binti hapendi kuingiliwa uhuru wake. Mezani unaambiwa ni asubuhi. Hapo mezani unaambiwa zimepikwa mboga kama saba.
챘지?
Wewe umepata wapi hivi vitu?
첩이구나 오첩이야.
Usije ukakuta umetoka hapa ndani.
주방에서 어떻게
We vipi? Nimetoka hapa ndani kivipi? Si nimepika mwenyewe.
그러게. 어떻게 차렸어?
Umepika mwenyewe? Yaani umeshaanza kuweza kupika mboga zote hizi hapa ndani ya muda mfupi.
모르겠어요?
Jamani, kwani si kuna watu wanapigiwa simu wanaenda wanaleta vitu sokoni?
안 먹을 거예요?
Alafu wewe unaniona mshamba sana eh? Basi akawa anataka kumnyang'anya vijiko. Sasa wenzetu wanatumia vijiti.
발굴이 8,000가지 정도고 아는
Ndio vijiko vyao.
Mimi huwaga nakula mchele kiasi tu, sitaki kuja kuwa mnene. Wewe unafikiria mimi nitakula kula tu ovyo kama unavyokula wewe? Akaonja. Una uhakika hii umepika wewe? Sasa mwamba ana wasiwasi kwamba binti hajapika yeye.
복잡한 상 차려준 적
Kwamba unataka kuniambia mimi sijui kupika au?
뭐?
쳤을 때도
Unasemaje? Kama unaona mimi sijapika basi acha usile.
그랬어.
Ah, sijasema kwamba hujapika wewe.
하나 보죠.
Sasa maswali gani hao unayaleta wakati wa kula?
다는 건 알죠?
Kwamba unaniona mimi mshamba sana au? Kumepikwa mboga 9 unaambiwa. Sasa kijana anashangaa. Hakika mtazamaji, Big Boss alikuwa anapata furaha, lakini leo alikuwa amepewa siri nyingine. Kwamba hata kumbe basi yule bwana mkubwa CEO Jang hakuwahi kupikiwa mboga 9, isipokuwa alikuja kuwadanganya kwamba amepikiwa mboga 9. Sasa mtu anakuja kujifanya eti amepikiwa mboga 9, muongo. Mimi tu nimepikiwa mboga 9.
그 뚱땡이게 뭐?
Yeye alidhani kwamba mimi sitajua au? Kuna watu ni waongo jamani, lakini nimejua uongo wake. Akajifanya kapikiwa mboga 9. Sasa anacheka na kaukiwa.
안 들려.
Hapa basi unaambiwa Chief He akaanza kusema jamani, huyu ndo kashaanza kuchanganyikiwa hivyo. Basi wakaanza kujifanya wanacheka na wao. Bosi ni ukweli kabisa.
도대체 왜 이러십니까?
Sasa mtu anajifanya anajisifia mboga 9 wapi?
너네 지금 뭐하냐? 항상
Kwa hiyo nyinyi wakati mimi naongea nyinyi mnaona kama anacheza au?
지금 유일영 씨들이 보면 몰라?
Hatujasema kama unacheza bosi. Kwa hiyo kumbe hasa kitu gani kimewasimamisha hapo?
있잖아, 기억해야지. 찍으시려는 겁니까?
Kwamba bosi ulituita ili iweje?
도장을 찍.
Si ulituita ili tukusikilize, si ndio?
왜 대표님이
Mimi nimewaita. Ndio wewe umetuita. Sasa angalia, haya, angalieni jamani, angalieni jamani. Anaanza kutugeuka. Nyinyi nyamazeni.
들 아침 뭐 먹었어?
Mmeanza kunizoea eh?
뭘 먹었길래 이렇게 헛소리를 신빙성.
Nasemaje, nitawakata mishahara yenu msipoangalia.
뭐 최수연 뭐라 그랬어 지금?
네.
Basi kule upande wa pili unaambiwa CEO anaitwa CEO Jang.
계약하려고
Naye taarifa zikawa zimemfikia.
연애
Kwamba unasemaje? Yaani kwamba amechukuliwa chumba cha hoteli
계약하려고 뭐 장난 아니었다
na kuambiwa wamemleta mjini tayari wameshampatia mpaka chumba cha kufikia.
느낌 없으셨어요?
Lakini sasa bosi, mimi nina wazo moja. Sasa akiwa anafikiria kidogo akapata wazo, akasema lakini si bado hajasaini.
대박. 니들이 계속
Kwamba unamaanisha nini yani? Kwamba nini kinaendelea?
헷갈리잖아. 내가 원래 아니래?
Kwamba tunachelewa sana kumfanya asaini au?
우리 애들 보통
Basi walipokuwa wakisema vile, akaanza kuwaambia, yani vijana wakaanza kumwambia, unajua bosi, huwezi jua wakati wowote tunaweza kumpoteza.
거의 없거든. 애들도요 처음
Kwa sababu pia bosi, kuna kitu tunataka tukwambie.
조 실장이 잘
Kuna kitu tumekiona kwako ambacho si kitu cha kawaida hata kidogo. Yani bosi, kuna kitu fulani, yani kama vile yule binti utakuwa unampenda. Sasa bosi, mtu anaambiwa yale maneno, yeye mwenyewe kuyasadiki hataki. Leo ndio siku ya kwanza basi binti ameingia kazini. Wakaja wale mabinti wale kina Kang Mijo, wakongwe wa kazi. Shafanya kazi hapo miaka kadhaa, wamezoea kazi. Yaani mpaka wakati mwingine wanatorokaga wanakimbia. Sasa binti kaja kasimama tu. Maskini mgeni akauliza, vipi jamani, kwani vipi?
모르는 척! 나 몰라?
Wewe unijui mimi? Binti kimya. Kang Mijo kutokana na kuonekana sana kwenye mitandao akajua kwamba kila mtu anamjua.
왜 모르지?
Sasa binti hamjui.
아니, 딱 봐도 다른데
Lakini tumwache tu na wenzie.
입술이라든
Lakini bosi, kuna kitu tunakiona kwako tofauti.
뭔가 막
Si ndio jamani? Bosi wetu inaonekana kama vile yule binti atakuwa amemkubali.
뛰고 손대고 싶어지고.
Ni kweli kabisa. Basi binti akaamua kwenda kuchungulia kitu gani kinaendelea. Chungulia namna hii, akaingia.
뭐야?
Sasa ameingia, amefika mule ndani, hakuti mtu hata mmoja. Akapata shaka kidogo. Binti atakuwa ameenda wapi?
안녕하세요.
Kidogo akaletewa mtu mmoja akawa anapita.
민주랑 애들이
Akasema, Mijo atakuwa upande ule wa pili
애들이?
하는 것 같던데.
kule. Si unajua mabinti wana protocol zao.
하는 과정이
Mtu akiingia hapa lazima kuna namna wamkaribishe.
인기?
Wameenda kumpa adhabu.
있잖아요.
Ni staili yao tu, kuna namna lazima mtu amkaribishe ili kusudi apate kuzoeana nao.
서로는 한
우리가 군대냐?
Nani amewapa mamlaka wa kumwadhibu? Nani amewapa mamlaka? Bosi akamaindi kinoma.
왜 저래?
Sasa huyu mama akashangaa.
애들 사이라
Tangu lini huyo akaanza kuingilia mambo ambayo hayamuhusu? Sasa yeye ndo madam anasimamiaga mabinti. Anashangaa kuona bosi mpaka katika mambo ambayo hayamuhusu anayeingilia.
별거 아니든 신경 쓰이.
Basi amemind kinoma, anasema lazima niende nikaone kitu gani kinaendelea.
그래요.
Yule Kang Mijo unaambiwa basi ameamua amchukue binti Yira. Wakaenda juu kule kwenye gorofa Wanataka kumdiscipline. Tazamaji, hivi ndivyo ambavyo mambo yanakwenda katika episode ya 8. Acha tuone Ira nini kitakachompata.
내일부터
Sasa wakati huo mtazamaji akaanza kuwaza sasa yale ambayo alikuwa ameambiwa na vijana wake, machawa wake wale.
원래 자기 마음 좋아하는 거.
Kwamba bosi, huenda labda yule binti utakuwa ushampenda, manake sio kawaida yako kuwa kama hivi. Sasa alikuwa anakataa ukweli, lakini sasa hivi kuna vitu anafanya, yaani anafanya kwa namna ambayo anazidisha. Kama jinsi unavyoweza kuona leo, basi binti akasikia mlango umegongwa.
이 집인데 그냥
Nani? Karibu. Kidogo kufungua namna hii, anashangaa leo aliyekuja sasa sio CEO Choi. Leo aliyekuja ni chawa wake, anaitwa Chief He.
네.
Basi alipomuelezea nimetumwa kuja kukuchukua, binti akamfungulia. Lakini kumbuka binti anamfanya hivyo, alikuwa hataki kufungua mlango kwa sababu alishaambiwa usimfungulie mtu yeyote. Hii ndio style ya bosi. Ananyosha tu mkono hivi, unaletewa kitu unachotaka. Mambo ya kugeuka hataki kujichosha, kwani nakulipa pesa ya nini?
하지만은 우리 대표님 진짜 엄청
Unajua bosi wetu bwana, mtu fulani hivi, mtu wa watu sana.
우리나라 방송에서
Sasa kwenye gari unaambiwa Chief He anaanza kumsomesha binti sasa. Wakati huo bosi tayari amekwisha fika ofisini, ameenda kuanzisha na vikao mapema ili aweze kuona vitu vinakwenda namna gani.
거든요. 어떻게 그렇게 적재적소에서 딱딱 필요한 애들을
Akaanza kumwambia, unajua yeye anataka kusimamia kila kitu mwenyewe, licha kwamba mimi nakuaga namsaidia, lakini yeye huaga anapenda kusimamia kila kitu.
실제로 다 보고
Basi pale watu wanafanya presentation, anamuelezea.
실제로 안 다
Wakati mwingine hata picha zako tukimwambia ni nzuri, yeye mpaka aone yeye mwenyewe.
실제로 어마
Sasa sijui atafanya maamuzi gani.
지키죠.
Unajua zile picha ulizopiga, kusema kweli dada yangu ulipendeza.
자기 거 목숨 걸고 사수해.
Yaani pale ulikuwa umetokelezea balaa.
별로 없어요.
Ndio maana nakwambia, kwa hiyo huwezi jua, labda pengine hii deal boss atakupa.
못 껴서 대표님하고 엮임
Yaani lazima utasaini tu. Mimi namwamini sana bosi wangu. Ni mtu fulani hivi, ni mtu wa watu kama nilivyokuambia. Sasa porojo ni mingi ndani ya gari, unaambiwa anaongea balaa.
일생일대.
Binti amenyamaza tu, ashaelewa hawa jamaa wanaongea sana.
아니 뭐 아님 말고.
Hebu niambie, unasemaje sasa?
했어요.
Mimi sito saini, nimeshawaambia.
사진 찍었을 때도 그렇고.
Mimi siwezi kusaini mikataba kama hiyo. Mambo ya picha picha au vitu vya urembo mimi ndo sitaki kabisa kuonekana kwenye mitandao.
너무 즐기.
Sasa kumbe binti maskini ya Mungu ameshapigwa na mapicha na manini.
근데
Yeye hajui kama vinaenda kutokea kwenye mitandao. Sasa kamwambia, kwani uelewi vinaenda kutokea wapi? Akasema mimi sielewi.
하시다. 사람이.
Basi kumbe wewe unahitaji kuelimishwa kidogo.
아니 그 우리 대표님이랑
Lakini usijali, utajua kila kitu, utajua kila kitu.
저 이게 괜찮긴
Lakini wakati huo mtazamaji, kule ofisini, basi director yule wa mavideo manini walipata muda wa kuzungumza na bosi kubwa kuhusiana na wanachokiona ikiwa watamweka yule mrembo katika video ya muziki.
화면에는 잘
Basi yule madam ambaye huaga anafanya riaso na vijana wa muziki akawa anaponda kwamba muonekano wa yule binti haufai.
아니에요, 그죠?
Hata mimi naona yule binti jamani amepoza sana. Sasa wanamuogopaga bosi wao. Huyu bonge akawa anaogopa kutoa maoni. Bosi, mimi siwezi kusema ni mbaya au ni mzuri, lakini ni binti tu anaeleweka.
거지.
Si unajua bosi ukoseagi.
평범한 애들도요, 잘만.
Au unasemaje bosi? Mimi nakuunga mkono, yule binti anafaa. Sasa director anamwambia hatuendage hivyo. Wakati huo bosi alikuwa anachanganyikiwa kwamba wao kwa nini hawaoni uzuri wa yule mrembo.
5대3까지 가서 끌고 왔다.
Sasa huku warembo wengine pia wakaanza kupiga story.
아,
Yani mimi nilijua labda ananiletea mapozi, kumbe anatoka kijijini, hawana hata TV.
않아요. 최 대표가 맞겠지.
Si ndio? Hawana TV maskini.
틀린 적 없잖아?
Angekuwa tayari ananijua mimi star bwana.
대표님이 빡 찍었대.
Alafu nilikuwa nimepanga ningempa makonde.
오드 대표님은 왜 미친놈처럼
Lakini sasa kama hajui, sisi ameshajua, inabidi ya kuheshimu basi.
다시 말해봐.
Kuanzia leo inabidi akujue.
나 몰라?
Ndipo sasa wanakumbushia. Kumbe walipoenda kuzungumza naye, binti alimuuliza, ina maana wewe hujawahi kuniona wala hujawahi kunisikia?
모르는 척 세상
Kwamba unamaanisha nini? Wewe unadharau kwamba wewe mrembo sana au?
TV만 틀면 채널 3개
Binti akamwambia, sisi kule tunakotoka hamna mambo ya TV.
산에 혼자
Ah, kumbe kule kwenu hamna mambo ya TV.
아, 내가 산에서 혼자 살아서.
Akamwambia, ah, inawezekana labda kweli wewe ni mtu maarufu, lakini mimi sijawahi kukuona kwenye kitu chochote. Sasa binti akashangaa.
아, 생각났다.
Au kumbe basi wewe utakuwa ni mtu maarufu eh?
했던 사람
Nakumbuka mara ya mwisho wakati unakimbizwa, unajua mimi ndo nilikusaidia.
걸로 뭐
Sasa unaanza kuleta mambo ya kukimbizwa ili iweje?
그때도 되게
Mara ya mwisho si nikajua labda pengine ule kaka anataka kukuvamia. Nakwambia nilimtwanga. Hata hivyo wewe mrembo. Binti, kweli Ewe mrembo, yani ngozi yako jamani nzuri.
었어요. 인형 같은데 그때랑
Sijui utakuwa unatumia nini. Ngozi yako nyororo. Asante mwenzako unajitunza.
예뻐서 나 꽤 유명한 사람인가 보다 했거든요.
Ah, kumbe unajitunza. Basi utanielekeza na mimi niwe mrembo kama wewe. Kwa hiyo mimi tu ndo haujaniona eh?
핸드폰으로 검색만 몇 번
Kumsifia tu Kang Mijo. Mimi hujaniona au? Jamani sijasema hivyo. Hata wewe mwenyewe pia na wewe mrembo. Wakaanza kuangaliana.
또 연애
Wewe mwenyewe pia ngozi yako nyororo jamani, sijui unapaka nini? Hivi wenzako mnapakaga kitu gani? Mbona warembo hivyo? Basi binti akajifanya naona haya. Ah, mimi huwaga sipendagi kula vitu vya mafuta. Natunza ngozi yangu mwenzangu tangu utotoni. Basi wakaanza kujiremba hapo hapo. Hapo tuambie vipi unaona je?
보면
Yaani kila muda si tunang'aa tu. Ukitutazama hivi huwezi kuchukulia poa.
그러네요.
Si ndio? Basi binti anachekelea tu. Wakati ule walishangaa kuona bosi wao amekuja kule juu gorofani. Big Boss alipoambiwa kwamba mabinti wameenda kumkaribisha mgeni, hawakuelewa nini kinachoendelea. Basi binti akapita kama hajamuona Mr. Choi. Yes, anajua yuko na warembo wenzie. Basi mtazamaji, tutakutana katika kisa kinachoendeleza basi kwenye episode ya 9. Karibu jumuika nasi katika grupu letu la WhatsApp. Karibu ujiunge nami. Lakini naamini basi umekuwa ukiona baadhi ya sinema ambazo natafsiri. Nimekuwekea na bei, unaziweza kuziona sasa hivi katika kila video ninayoposti. Basi ukigusa linki utakuwa unapata maelekezo wewe mwenyewe automatic, na ukilipia huko huko online basi unaweza kupewa movie kupitia app na movie ukawa umeipata kirahisi bila hata kuwasiliana na mimi. Gusa tu linki unayoiona ya video ya movie yoyote ambayo nimeitangaza. Utaiona tu chini ya video hii katika sehemu ya maelezo chini ya video hii, ama kama imetokea kwenye screen basi unaweza kuclick na utapata movie yako papo papo. Haya, asante, tukutane kwenye episode ya 9.